Pata bahati ya kuzungumza naye some different occasions, na aliniambia Young Africans bado ni timu nzuri kuzidi Simba. Simba wana kazi kubwa ya kufika Yanga walipo, na mwisho wa msimu ndio alienda kuzungumza baada ya mechi kuisha ya dabi, alizungumza vitu vile vile, mentality, sijui ubora wa wachezaji, quality, bla bla bla, alizungumza vitu vingi. Hivyo ndio vitu ambavyo na mimi alipata bahati ya kuniambia. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wamesahau wakati baadhi ya wachambuzi walikuwa wanawaambia timu yao inajengwa, wao wakasema wanaweza wakabeba mataji. Na mimi kuna siku tulikuwa hapa nikakwambia itakuwa ngumu Simba kubeba mataji matatu. Kwa sababu kuna muda ilifika wakaona inawezekana kushinda mataji yote, lakini bado kuna changamoto. Sasa wamesahau wao ilikuwa ni timu ambayo yuko kwenye process ya kujengwa. Kutokana na matokeo ya mpira ambayo yako volatile, yanabadilika muda wowote, wakaamini wanaweza wakabeba ubingwa. Sasa imekuwa tena ni pressure kwa viongozi. Wanahisi kama wameferi.
Na naona pressure inaenda kwa viongozi. Nimeona wanayetajwa ni Salim Abdallah Try Again ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi wa kabla ya Mohamed Dewji kurudi, alafu anatajwa mwingine Murtaza Mangungu.
Yeah.
Kwa nini hawa viongozi wawili?
Ya, unajua
Na Try Again kwa sasa hayupo, yani yuko kando, yuko kabaki kwenye nafasi ya ujumbe tu.
kwenye matatizo lazima kuwe na mmoja wa kuchukua responsibility. Lazima apatikane, awe mmoja au wawili. Hao wamekuwa ni mbuzi wa kafara. Yaani ukija kuangalia msimu wa Simba in hindsight ulikuwa ni msimu mzuri enough. Hayo mengine angekuja alikuwa ni overachieve. Fainali ya shirikisho, sidhani kama walikuwa na watu watafika fainali ya shirikisho, lakini wameenda wamefika fainali ya shirikisho. Ligi nafasi ya pili, close, mechi ya mwisho, imetaji mechi ya mwisho kwa timu ambayo ilikuwa ni mpya. Sasa unarudi viongozi, shida yao iko wapi? Wamefanya kila walichokuwa naweza. Kwa nini isilaumiwe kamati ya usajili ambayo imeachana tena wachezaji ambao ilinunua?
Kwa maana ndio kuna shida huko.
Yeah, definitely unanunua wachezaji 14 unaachana nao tena dirisha linalofuata 10.
Maana yake
Na unatuambia ulikuwa unatengeneza timu, kwa nini usingekuwa na patient na wachezaji? Ina maana ulifanya signing ambazo hazikuwa sahihi. Ndio maana unaziacha. Timu yoyote, project yoyote inaweza ikachukua hata misimu minne mitano. PSG wamechukua misimu 12 mpaka sasa hivi wanatawala mpira wa dunia. Chelsea imechukua, huu ni msimu wa 4 sasa hivi timu inaanza kuonekana inaeleweka.
nje, lakini ya nchi
Nje, hiyo nazungumzia kwa nje, nje ya nchi.
ila ndani wanafanya vizuri, si ndio?
Hiyo ni miradi ambayo hiyo ni miradi ambayo nazungumzia.
Ndani wanafanya vizuri. Kwa nini kamati ya usajili ilaumiwe? Kwa nini kamati ya mashindano ilaumiwe?
Na kwa nini zilaumiwe hizi? Unapofanya sajili kuna watu wanasema sajili ni kamari, lakini usajili wa wachezaji 14 unategemea wachezaji utawaboresha, utawadevelop, watakuwa wachezaji kwenye viwango vyao vizuri. Kuna wachezaji wanachukua muda ku catch up. Hebu tumwangalie mfano Debora Fernandez. Alianza msimu vizuri, baadaye kaja ka drop. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni mgeni kwenye ligi, alikuwa anahitaji muda kwa sababu ya umri wake, ulikuwa unatakiwa umpatie muda, ina maana msimu unaokuja. Augustino Okejepha alikuwa hajapata hata nafasi yoyote ya kucheza kwa asilimia kubwa. Huyu ni kiungo ambaye naye alikuwa muda mwingi anakaa benchi. Valentin Nouma tuliona glimpse of kile ambacho anaweza kukifanya akiwa anapata nafasi. Alikuwa anastahili muda mwingine. Sasa hebu rudi kwenye kamati ya usajili, imerelease tena hao wachezaji. Inaenda sokoni kuleta wachezaji wengine wapya.
Manake hawaboreshi sasa.
Hawaboreshi, yani wanaanza tena upya, yani ni kama wanaandika afu wanafuta.
Na kwa nini kamati ya mashindano?
Kwa sababu ndio wako responsibility, ndio maana nakwambia wana haraka ya mafanikio. Hawafati channel zile za mpira ambazo zinatakiwa kufanya. Yaani ukiamini kwenye kuunda timu inatakiwa uwe mvumilivu.
Process.
Process. Yanga kabla ya Nabi kuja walikuwa kwenye process. Na unajua Yanga wakati Nabi anakuja walikuwa very patient. Yaani hawakutaka kuharakisha mafanikio.
Pressure ile,
Walijua muda wetu utafika.
kujipa pressure ile.
Yaani
Ngoja kwanza. Walijua muda wetu utafika wa kutawala huu mchezo wa mpira kwa upande wa Yanga.
kabisa. Yeah. Na ndio kinachotokea sasa hivi.
Weka doti hapo. Hapo hapo, kwa maana kwamba walikuwa wanajua, hawakutaka kujipa pressure kwa sababu walijua kuna sehemu tutafika tutautawala huu mpira wa Tanzania.
Definitely.